Kuisha sehemu ya kwanza. Naam, karibu katika simulizi inayokwenda kwa jina la Hayakuisha. Simulizi iliyojaa visa na mikasa ya kusisimua. Simulizi yenye kisa cha kweli ambacho anatuelezea mwanaume anayefahamika kwa jina la Gervasi. Ni mengi ambayo Gervasi ameyapitia katika maisha yake. Kuna kitu ambacho anataka kukwambia Gervasi katika simulizi hii. Andamana nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Wahenga walisema binadamu tumeumbiwa makosa, na makosa ni sehemu ya maisha yetu. Tunaweza kukosea mara nyingi sana kwa kukusudia au kwa kutokukusudia, lakini pindi pale tunapoyatambua makosa yetu na kuomba msamaha kwa watu tuliowakosea na kuhitaji msamaha wao wa dhati, tunakuwa tunahitaji imani ya kweli, yaani kuyafukia yale makosa ya mwanzo na kuanza upya, kuzimaliza tofauti zetu na kuanza ukurasa mpya katika maisha yetu, tukiwa tunamaanisha kwamba yaishe. Lakini kwa upande wa mke wangu hayakuisha. Ni mengi mambo ambayo nilimkosea mke wangu, na mara nyingi nilimwomba msamaha mara nyingi zaidi kadri nilivyoweza, lakini mke wangu alionyesha kunisamehe machoni, lakini moyoni mwake hayakuisha. Ngoja nikusimulie kisa kilichonikuta katika maisha yangu. Huenda kuna kitu utajifunza kupitia kisa hiki. Kwa majina yangu mimi nafahamika kwa jina la Gervas Mwang'onda, ni mkazi wa mkoani Ruvuma katika wilaya ya Songea. Mimi ni mfanyabiashara mkubwa tu mkoani hapa. Nina biashara nyingi kubwa ambazo zinaniingizia kipato mpaka muda huu ninaokusimulia msikilizaji. Mimi ni baba wa watoto sita, wawili ni watoto wa kike na wanne ni watoto wa kiume. Na watoto wote hawa nakaa nao nyumbani kwangu, mimi pamoja na mke wangu anafahamika kwa jina la Zawadi. Japo watoto wawili sikuwapata ndani ya ndoa, ila mke wangu alikubali kuishi na watoto wangu kama watoto wake. Kwa sasa Gervas, mimi umri wangu ni miaka 58 na mke wangu Zawadi ana umri wa miaka 49. Maisha yetu ya ndoa mimi pamoja na mke wangu yalikuwa ni amani na mstarehe kabisa. Tulipendana sana mimi pamoja na mke wangu. Hatukupenda kusikiliza maneno ya watu ambao walikuwa wanataka kututenganisha upendo wetu, sio ndugu, marafiki na hata majirani. Yaani, kama kuna mtu angeleta maneno ambayo tulihisi angekuwa sumu katika ndoa yetu, huyo mtu tulimkwepa mbali sana. Na siku zote mke wangu Zawadi alikuwa akipenda kuniambia maneno haya. Mke wangu alikuwa akisema kwamba, mume wangu Gervasi, maisha haya tunayopitia ni safari ndefu yenye milima na mabonde. Wakati mwingine tunakutana na furaha kubwa na nyakati nyingine huzuni itabisha hodi kwenye nyumba yetu. Lakini mume wangu Gervasi, naamini kila hatua tunayopiga pamoja inatufanya kuwa imara zaidi. Mume wangu, ndoa yetu nao ni kama safari ya bahari. Kuna mawimbi makubwa na upepo mkali, lakini tunaposhikamana mikono tunavuka salama. Na kuomba mpenzi wangu, hata siku zijazo mambo yakibadilika, usije kubadilika moyoni. Tuendelee kupendana na kuheshimiana kama tulivyoahidi siku ya kwanza ya ndoa yetu. Unajua Gervasi, wewe ni mwanga katika maisha yangu. Gervasi, naamini mapenzi yetu ni kama mti. Kama tukiwaangalia na kuutunza, utazidi kutoa matunda mema. Hata tukikabiliana na dhoruba, tuwe kimbilio la kila mmoja wetu. Naomba tuendelee kushirikiana, kuombeana na kushikamana, kwa sababu safari hii bado ni ndefu. Nataka tuifikie pamoja, mme wangu. Maneno haya ya mke wangu yalikuwa ni kama wimbo katika masikio yangu kila siku. Hata mimi sikuwahi kuchoka kumpa moyo mke wangu kwa kumwambia kwamba siku zote katika maisha yetu hakuna kitu ambacho kitaweza kututenganisha, labda kifo tu. Nilijitahidi kumpa maneno mazuri na matamu ambayo mume alipaswa kumwambia mke wake. Nakumbuka kipindi hicho tulikuwa bado hatujabahatika kupata mtoto, hata huyu mtoto wetu wa kwanza Anthony alikuwa bado hajazaliwa. Nilimwambia mke wangu Zawadi kwamba, mpenzi wangu Zawadi, kila ninapokutazama najua kwa uhakika kwamba wewe ndiye zawadi pekee ambayo Mwenyezi Mungu amenipa maishani. Jina lako sio la bahati tu. Kweli wewe ni zawadi yangu, baraka yangu na furaha yangu isiyo na kifani. Kila siku ninapokumbuka safari tuliyopitia hadi kufikia hapa, moyo wangu hujaa shukrani. Sijawahi na sitawahi kujutia kuwa nawe. Maisha haya kwa upande wangu yangekuwa giza na upweke bila wewe kuwa upande wangu.
Zawadi, umenifundisha maana ya kweli ya mapenzi, uvumilivu na mshikamano. Nataka ujue kwamba mke wangu Zawadi, kwamba hata dunia ikibadilika, mimi sitabadilika. Mapenzi yangu kwako yataendelea kuwa imara kama mwamba. Nikikumbuka tabasamu lako, uchovu wote huondoka. Na nikikumbuka maneno yako ya faraja, napata nguvu ya kupambana na changamoto zote za maisha. Unajua mke wangu, wewe ni pumzi ya furaha yangu, mshauri wangu wa karibu na rafiki yangu wa kweli. Naahidi kukulinda na kukupenda kila siku ya maisha yangu. Hata tukikabiliana na majaribu, tutashinda kwa kushikamana, kwa sababu safari hii ya maisha sina tamaa ya kuitembea na mtu mwingine zaidi yako. Niamini mimi mke wangu. Zawadi, nina maneno mengi ya kuweza kukwambia ambayo hata nikianza sasa siwezi kumaliza leo wala kesho. Zawadi, jina lako si Zawadi pekee ninalokuita wewe mke wangu. Wewe ni maana halisi ya maisha yangu. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yetu tulioishi mimi pamoja na mke wangu Zawadi. Kila mtu ambaye alikuwa yupo karibu yetu aliyatamani maisha yetu ya ndoa. Wengine walithubutu hata kuomba ushauri kutoka kwetu. Waliweza kusema tumewezaje kupendana kiasi hiki. Basi maisha mengine yakaendelea. Lakini maisha yalianza kubadilika pale mke wangu Zawadi aliposhika ujauzito wa huyu mtoto wetu wa kwanza anayefahamika kwa jina la Anthony. Kipindi hicho Zawadi alikuwa na visirani sana. Sikujua kwamba ni ujauzito uliomfanya awe vile. Nilihisi ni upendo umepungua kutoka kwake. Huenda amepata mwanaume mwingine mwenye kipato kikubwa zaidi yangu. Ndio maana mimi aliniona nanuka katika maisha yake. Da, nisamehe sana mke wangu Zawadi, japo umenipa pigo kubwa sana katika maisha yangu. Nakumbuka mara nyingi nilikuwa nikitoka kazini kufika nyumbani, Zawadi alikuwa hana tena mahaba na mimi. Aliniangalia kwa dharau sana, kunipa maneno makali ambayo yalikuwa yakiuchoma moyo wangu. Ilikuwa ni kisirani cha ujauzito, japo mimi sikulifahamu hilo kabla. Ni kwa sababu nilikuwa mgeni katika ulimwengu wa kuitwa baba na sikuzijua hekaheka ambazo mke wangu alikuwa akizipitia. Nakumbuka siku moja wakati nimetoka kazini, mke wangu nilimkuta ameketi kwenye kiti. Yaani hata kabla sijakaa, hata kabla ya salamu, mke wangu Zawadi alinipokea juu juu kwa maneno makali sana. Mke wangu akaanza kusema, "Gervas, mbona siku hizi unachelewa sana kurudi? Yaani jana umechelewa, juzi umechelewa, hata leo Gervas. Yaani kila siku ni maneno yale yale. Oh, mke wangu nimechelewa kwa sababu ya kazi. Kazi? Kazi gani ambayo ni muhimu kuliko mimi na mtoto wako tumboni? Au kuna mambo mengine huko ambayo unafanya huko nje ambayo huwezi kunieleza, si ndio Gervas?" Gervas baada ya kusikia maneno hayo alinyamaza kimya huku akijaribu kumtazama kwa upole mke wake, lakini mke wake Zawadi aliendelea kuongea maneno haya kwa hasira. Mke wake Zawadi akaendelea kusema, "Yaani Gervas nakwambia naacha kabisa kunikaribia kwa sasa. Yaani Gervas unanuka. Sijui harufu unaitoa wapi. Unaniboa na harufu yako Gervas. Unaniboa kabisa. Sijui umetoka wapi. Au ni harufu ya watu uliokuwa nao hao? Kwa nini ufikirie hata kununua sabuni yenye harufu nzuri au kujipulizia manukato yenye harufu nzuri? Kwa kweli leo nimeshindwa kuvumilia Gervas. Harufu yako ni kali sana. Yaani una jasho kali ambalo linanuka. Siwezi kuvumilia." Zawadi aliongea maneno hayo huku akichukua kitambaa ambacho kilikuwa kwenye kiti na kujiziba pua yake. Alijiziba pua yake huku akiendelea kusema, "Yaani harufu ni kali sana jamani. Hebu sogea kwanza huko. Hivi Gervas, unafikiri mimi nakaa hapa nyumbani bila kuchoka? Angalia tumbo lako hili. Ni tumbo ambalo nimebeba ujauzito wako Gervas. Gervas, naumia, nahisi uchovu. Yaani na kile kitu ambacho unakifanya saizi kinanikera, unanikera na unazidi kunikera. Lakini wewe unarudi kana kwamba hujaacha mtu yoyote hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi nimekuwa mlinzi wa nyumba yako, si ndio? Wewe uende ukafanya mambo yako huko, urudi unikute na kulindia nyumba yako na mali zako, si ndio? Yaani kitu kimoja ambacho kijui Gervas, yaani saizi hata ukinikumbatia kwa sasa sitahisi chochote. Wewe umekuwa ni wa kawaida sana kwangu. Yaani sijui hata nilikupendea nini. Hata wewe mwenyewe nahisi hata unijali tena. Kwa sauti ya dhihaka kidogo, Zawadi aligeuka pembeni huku akisema, "Tena Gervas, na usiniletee maneno matamu ya kunifariji kama kawaida yako. Si kila wakati nitavumilia maneno yako yale ya kuniambia kwamba oh, mpenzi wangu pole, nimechelewa, sijui nini na nini. Hivi ni kweli Gervas, wewe huoni kama ninahitaji msaada wako zaidi kuliko maneno yako? Au nafikiri mimi nitabaki hivi kila siku nikisubiri tu utimize hizo ahadi zako? Ah, nachoka bwana." Baada ya maneno hayo kutoka kwa mke wake Gervas, Gervas anasema, nikashusha pumzi ndefu na kumwambia mke wangu kwamba, nikamwambia mke wangu, umebadilika sana. Yaani wewe mke wangu sio yule Zawadi ambaye nilikuzoea. Umebadilika sana mke wangu. Sijajua kama huu ni ujauzito ambao unakupelekea kuwa hivi au kuna kitu kingine cha ziada ambacho kipo ndani ya moyo wako. Zawadi, Hivi mimi ni nani yako kwa sasa? Zawadi, nimemmisi yule Zawadi wa zamani. Nimemmisi yule Zawadi mwenye maneno matamu. Nimemmisi yule Zawadi ambaye alikuwa akinipokea vizuri pindi ninapotoka kazini. Yule Zawadi ambaye alikuwa ananiambia kwamba pole na kazi mume wangu, pole na majukumu, karibu nyumbani, nimekuwekea maji ya kuoga. Nimemmisi Zawadi yule. Hivi Zawadi, huyu ni nani ambaye namkuta katika nyumba yangu sasa? Huyu anayesimama mbele yangu ni yule mke wangu niliyemuoa kwa moyo wangu wote, au ni mtu tofauti kabisa na yule ambaye nimemzoea? Kwa siku za hivi karibuni, mke wangu, kila nikiingia nyumbani najihisi kama mgeni na si kama mume. Maneno yako yamejaa maumivu na kashfa. Yaani leo hata umesubutu kuniambia kwamba mimi nanuka. Mimi nanuka Zawadi, na sijui hata kosa langu ni lipi. Eti mke wangu. Kisha Gervas akavuta pumzi kidogo akijaribu kujizuia kulia. Sauti yake ilitetemeka kwa uchungu, akiendelea kumwambia mke wake, Zawadi, najua ujauzito una changamoto zake. Nimekuwa nikisikia hivyo kutoka kwa watu. Lakini Zawadi, je, hii hali ni kwa sababu ya mimba tu au kuna kitu kingine ambacho kinaendelea ndani ya moyo wako? Kitu ambacho hujataka kuniambia mke wangu Zawadi. Ina maana mimi nimekuwa mwanaume wa tofauti na yule uliyemtegemea. Mimi ni Gervas, mume wako ambaye tuliahidiana kupendana katika shida na raha. Kwa nini usijaribu kuzikontrol hasira zako? Nachoka mke wangu, napambana kwa ajili ya familia yetu, kwa ajili ya watoto wetu, hata huyo uliyembeba, napambana kwa ajili yake. Nafanya kila njia niweze kukufurahisha mke wangu. Nilikwambia nikuletea wasaidizi wa kazi, ukakataa. Ni kipi ambacho unakitaka mke wangu? Kwa nini unanifanya nijihisi kama vile unanitupa mbali kadri siku zinavyokwenda? Eti mke wangu. Gervas akaendelea kusema kwa hisia kali, huku maneno yake yakichanganyikana na huzuni. Gervas akaendelea kusema, akamwambia Zawadi, mke wangu Zawadi, nilipoamua kukuoa niliapa ndani ya moyoni mwangu kwamba nitakulinda na kukupenda hata kwa wakati wa magumu. Lakini sasa kila nikijaribu kukupa upendo unanirudishia kwa maneno yanayochoma moyo wangu. Kila hatua ninayokukaribia mke wangu unanifanya nijihisi sihitajiki katika maneno yako. Unaponisema kwa maneno hayo makali, unafikiri hayaniathiri mimi? Eti Zawadi, mimi pia ni binadamu, nahisi uchungu, nahisi upweke hata nikiwa ndani ya nyumba hii niliyotamani iwe kimbilio letu. Unajua ni kwa jinsi gani ninapigana huko nje kuhakikisha kwamba wewe na mtoto wetu mnaishi salama. Kisha nikirudi nyumbani nikaribishwa kwa kejeli na shutuma zisizoisha. Kweli mke wangu, haya ndio maisha ambayo tutaendelea kuishi. Tutaishi mpaka lini maisha ya hivi? Gervas aliendelea kuongea maneno hayo, akajikuta machozi yakimtoka machoni mwake. Bado akaendelea kusema kwa huzuni. Gervas akasema, mke wangu Zawadi, sijui kama ni ujauzito pekee unaosababisha haya au kama kuna kitu au changamoto ambayo unaipitia, lakini naomba uniambie ukweli mke wangu. Ikiwa kuna jambo jingine moyoni mwako, niambie, niko tayari kusikia. Hata kama litaniuma, najua hii ni safari yetu sote, lakini siwezi kuendelea kupigana peke yangu wakati nahisi na kupoteza mke wangu. Zawadi, wewe ndiye kila kitu kwangu. Nilipokuona mara ya kwanza, nilijua kabisa wewe ndiye zawadi pekee niliyopewa na Mwenyezi Mungu. Usinifanye nijihisi kama nakupoteza sasa, hata kama unakereka na uwepo wangu, hata kama mimi sielewi hisia zako zote za ujauzito. Naomba uniangalie hata kwa jicho la pili. Naomba uendelee kuniangalia kama mimi bado ni mume wako. Sawa mke wangu, huu ni wakati mgumu, lakini siwezi kuvumilia kuona upendo wetu ukibadilika hivi. Tafadhali mke wangu, usinifunge nje ya moyo wako. Ikiwa ni hasira za ujauzito, nitaelewa na kuvumilia. Lakini ikiwa kuna zaidi ya hapo, naomba unieleze. Sitaki siku moja kuamka na kugundua kwamba ule upendo tuliokuwa nao hapo awali umepotea kabisa. Zawadi, naomba unisaidie kuelewa kabla ya kuchelewa. Gervas anasema, baada ya kumwambia maneno hayo Zawadi, Zawadi akanisonya kisha akaniangalia kwa dharau, kwa kunipandisha na kunishusha juu mpaka chini. Kisha akainuka na kuelekea chumbani huku akinisindikiza na maneno aliyosema kwamba endelea na ngonjera zako hizo zisizoisha. Naona siku hizi humu ndani umemweka mjomba wa mashairi, si ndio? Sitaki unifuate chumbani kwangu. Lala hapo sebleni au tafuta chumba kingine cha kulala. Nilimwangalia tu Zawadi, nikajikuta akili ikichoka kabisa. Basi nikamwacha aende kulala chumbani kama yeye alivyotaka, na mimi nikaelekea kulala katika chumba cha wageni. Lakini kichwani mwangu nilikuwa na mawazo mengi sana ambayo yalitesa akili yangu. Maisha haya yaliendelea. Nakumbuka kipindi hicho ujauzito wa mke wangu ulikuwa na umri wa miezi 6 tu kwa kipindi hicho.
Kulingana na hali ya nyumbani, utendaji wangu wa kazi ukapungua. Hata kazini muda mwingi nilikuwa nikijifungia ofisini kwangu peke yangu, na ni mfanyakazi wangu mmoja tu ambaye aliiona tofauti kubwa ambayo nilikuwa nayo hapo ofisini kwa wakati huo. Mfanyakazi huyo alikuwa anafahamika kwa jina la Ashura. Alikuwa ni mwanamke mzuri, mrembo, anayevutia kwa kila mwanaume rijali, lakini kwa mtazamo wangu nilimuona ni mwanamke wa kawaida sana, kwa sababu niliamini katika ulimwengu huu ni mke wangu pekee ndiye mrembo zaidi kuliko wanawake wote, ambaye ni mke wangu Zawadi. Lakini Ashura alijitahidi sana kuweka mazoea na mimi pamoja na ukaribu na mimi hadi nikajikuta nimeanza kumzoea. Siku moja nikiwa ofisini, Ashura aliingia ofisini kwangu na kuweza kuniambia, "Vipi bosi, leo unaweza kunipa kampani tupate chakula cha jioni?" Nikamwangalia Ashura kwa macho yenye maswali mengi yaliyokosa majibu. Sikujibu kwa haraka haraka ombi lake, nikawa najifikiria, yaani siku zote mimi na Ashura huwa tunaenda kula mgawani mida ya mchana. Kwa nini saizi anataka eti nimpe kampani jioni? Kuna usalama kweli hapa? Wakati naendelea kujiuliza, Ashura akavunja ukimya na kuniambia, "Oh, sorry Gervasi, nimesahau kwamba wewe ni mume wa mtu na unatakiwa kuwahi kurudi nyumbani. Haina shida, nitaenda mwenyewe. Japo leo nilihitaji kampani zaidi kwa sababu nimeachana na boyfriend wangu. Nisamehe kama nimekukwaza bosi wangu. Samahani, naomba nikuache niende." Maneno hayo ya Ashura yalinitoa katika dimbwi zito la mawazo. Nikajikuta nikishtuka na kumwambia Ashura, samahani Ashura, usinifikirie vibaya. Ni vile tu nilikuwa nawaza hali ya nyumbani. Kama nikichelewa kurudi nyumbani, sijui itakuwaje. Yaani mke wangu ni mkali sana Ashura. Ashura baada ya kusikia hivyo, nafikiri kwamba alijua kwamba nilitamani kutoka naye, lakini nilikuwa namuogopa mke wangu. Basi Ashura akanisogelea kwa ukaribu zaidi na kuniambia, "Gervasi, kwani mbali na mke wako kuwa mkali, ulikuwa tayari kwenda na mimi mgawani ili nikupe njia za kumkwepa mkeo?" Ashura aliongea maneno hayo kwa sauti laini yenye ushawishi ndani yake. Nikajikuta nikijibu bila hata kujifikiria, na sauti yangu ilikuwa ni ya kigugumizi, ni kwa sababu sauti hii nilizoea kusikia kutoka kwa mke wangu Zawadi kipindi kile akiwa bado sio mjamzito. Nikaitika huku nikitetemeka na ujasiri dhahiri ulinitoka. Nikasema, "Ndiyo Ashura, nipo tayari, nipo tayari Ashura." Ashura akacheka kisha akanisogelea kwa karibu zaidi na kuniambia, "Oh, sawa Gervasi, ndio maana huwa napenda kampani yako. Sasa ni hivi, mwambie mke wako umepata wateja kutoka nje ya nchi, wanataka kuwekeza katika biashara yako, wanafika saa 4 usiku, hivyo hauwezi kurudi nyumbani mapema. Mwambie hivyo, jibu lolote atakalokupa lipokee, kikubwa umetoa taarifa. Ni hivyo tu." Kwa haraka haraka nikajibu sawa. Yaani hata sijui ni kipi ambacho kilinikuta kwa wakati huo. Nilikuwa ni kama mtu niliyepumbazwa na maneno ya Ashura. Baada ya kuambiwa maneno hayo moja kwa moja, nikachukua simu na kutafuta jina la mke wangu Zawadi nilolisevu my lovely wife. Nikabofya kitufe cha kupiga simu. Simu ikaita mara ya kwanza, haikupokelewa. Niliingiwa na wasiwasi kwa sababu sio kaida yake mke wangu kutokupokea simu yangu. Nikapiga mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne na mwisho nikapiga mara ya tano ambapo nilianza kukata tamaa. Kama mke wangu asipopokea simu, sina budi kwenda nyumbani kuangalia ni kipi ambacho kimemsibu mke wangu hadi ashindwe kupokea simu yangu. Lakini awamu hii alipokea tena kwa ukali zaidi huku akisema, "Hivyo mwanaume unaandai figo au? Yaani unapiga simu mara nyingi hazipokelewi, bado tu unaendelea kupiga. Kwamba una kazi za kufanya, si ndio?" Du, maneno haya yalinikata maini kabisa kurudi nyumbani. Ikabidi nitengeneze maneno matamu ya kumwambia Zawadi kwamba sitoweza kurudi nyumbani mapema siku hiyo. Basi kwa sauti ya pole nikaanza kumwambia, "Mke wangu, habari ya jioni mpenzi wangu Zawadi. Naomba unisikilize kwa muda kidogo kabla ya kukasirika. Najua kila siku umekuwa ukiningoja kwa hamu, na mimi pia huwa nasubiri muda wa kurudi nyumbani nione tabasamu lako mke wangu, na tusalie pamoja na mtoto wetu. Lakini leo mke wangu, yani inamaanisha leo itabidi nirudi nyumbani kwa kuchelewa kidogo." Baada ya kusema maneno hayo, nilivuta pumzi kidogo kabla ya kuendelea. Mke wangu Zawadi alikaa tu kimya huku akiendelea kusubiri nimalize kile ambacho nimekusudia kumwambia. Nikaendelea kusema, "Unajua mke wangu Zawadi, kuna wawekezaji muhimu sana ambao wameonyesha nia ya kuwekeza kwenye biashara yangu. Mke wangu, hii ni nafasi kubwa ambayo inaweza kubadilisha maisha yetu na mustakabali mzima wa maisha yetu. Najua tuna maisha mazuri, lakini tunahitaji kuishi vizuri zaidi ya hapa. Ikiwa tutafanikiwa leo, tunaweza kuwa na uhakika zaidi wa kesho bora kwa mtoto wetu anayekuja."
Najua mke wangu umekuwa ukijisikia uchovu na wakati mwingine huzuni kutokana na ujauzito. Naamini si rahisi kukaa nyumbani peke yako huku ukinisubiri. Lakini Zawadi, kila kitu ninachofanya huku nje ni kwa ajili yako na mtoto wetu. Wewe ndiye chanzo cha nguvu zangu na sababu yangu ya kupambana kila siku. Hivyo naomba unielewe mke wangu. Najua kuna nyakati najikuta na kuumiza kwa kuchelewa, lakini si kwa kupenda. Leo usiku nataka ujue kitu kimoja kwamba Zawadi, hakuna kitu duniani kinachoweza kunizuia kurudi nyumbani kwako hata kama ni saa ngapi. Wewe na mtoto wetu ndio pumzi yangu ya furaha. Mke wangu Zawadi, nakupenda zaidi ya maneno yote ambayo naweza kukueleza. Kama ukiweza, jitahidi kula na kupumzika mapema, na tafadhali usiwe na mawazo mabaya moyoni mwako. Mimi ni wako na nitabaki kuwa wako daima. Na pindi nitakapomaliza kikao hiki na wawekezaji, nitakupigia tena simu kukwambia niko njiani. Samahani sana kwa usumbufu wa leo mpenzi wangu. Zawadi alinisikiliza kwa utulivu wa hali ya juu kabla hajasema neno. Kisha akasema, hata usiporudi mwaka mzima, sijai kuhesabu kuwa eti nina mtu ambaye anaitwa mwanaume katika nyumba hii. Hivi Gervas, kuchelewa wewe ni kawaida yako. Na leo yamekubana vipi mpaka uje uniambie kwamba sijui ndachelewa unapiga simu? Mimi si nilikuwa nimepumzika na jiangalizia zangu tamthilia. Ukitaka lala huko huko, sio lazima uje hapa nyumbani. Na hiyo ndoto yako ya biashara na uwekezaji wako, mimi sijui chochote, sawa? Utajua mwenyewe. Baada ya Zawadi kuongea maneno haya, akakata simu. Na kwa upande wa Gervas, baada ya kuambia maneno haya na mke wake Zawadi, Gervas anasema, nilibaki nimeduaa baada ya kuambiwa maneno haya. Nilibaki tu nimeduaa pale ofisini, nikawa najiuliza niende nyumbani au niende mgawani na Ashura. Nikabaki njia panda. Nikawa nasema, mbona kama nyumbani kumewaka moto, lakini huku kwa Ashura mbona kama mambo yanakuwa mazuri. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi inakwenda kwa jina la Hayakuisha. Ni yapi atafuata baada ya hapa? Je, Gervas ataenda nyumbani kwa mke wake au ataamua kumpa kampani binti ambaye ni mfanyakazi wake ofisini anayefahamika kwa jina la Ashura? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii ili kujua mengi ambayo yamejiri katika simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Hayakuisha.